Twende tu shoga.
Nini? Umeona nini? Umeona jini? Kuna nini? Mkutana kitu gani sasa? Mbona ongei? Umesikia baba nyumba? Labda mimi nizungumze kitu kimoja. Yule binti wakati anaingia kile choo, mimi niko choo cha upande wa pili. Nikanasikia kila kitu. Yeye anamuomba, umesikia? Anamuomba yule binti wa watu kwamba ingie pamoja kwa sababu yeye amekamatwa. Umesikia? Mimi niko chooni. Umeona? Nafanya mambo yangu. Baadaye kidogo nikasikia ukunga kelele. Nikatoka na mwana binti mke wake huyu ana hema, anamuuliza kulikoni? Hasemi. Umeona jini chooni? Hasemi. Sasa haya maneno anachoniambia kwamba yule sio mwanamke. Sasa hapo mimi
Samofi, nisikilize vizuri. Mke wangu mimi ana akili na anajitambua. Sio mtoto mdogo yule.
wewe
Kwa alichokiona amekiona yeye. Sasa wewe ulikuwa choo cha pili utaonaje choo cha kwanza?
Sarim, hapa kuna kitu hapa mwanamke anataka kukuchezea wewe. Wewe bila mwenye kujijua. Yule mwanamke akaona sasa hivi riziki zake zimefungwa. Bwana chumvi nyingi zile kwamba nipigie deki. Anatoa 1000 2000 3, sasa hivi kaoa mwanamke.
Wewe sikia, acha makasiriko. Maisha yanavyokuwa magumu, usimkasirikie mtu kwa sababu ya maisha yake. Unajua wanawake hawawezi kuelewana atakapotokea mtu ana maisha mazuri. Hayo maneno unayoongea siwezi kuamini kabisa kwamba kipenzi changu ni mwanaume. Kweli kipenzi cha roho yangu. Leo mje mgeuze maneno ndo mnikatishe tamaa.
Hebu kuwa na akili na wewe bana, tunazungumza vitu vya msingi, kipenzi cha roho yako simu.
Wewe unaweza kuniambia mie sina akili?
Mazingua.
Umekuwa sasa eh? Acha roho mbaya, tafuta kazi. Chumvi hajaongea na Mwenyezi Mungu wewe ukose kazi. Kukosa kwako kazi ni masuala ya kimungu hayo, siku yoyote utapata riziki.
Kwanza kikubwa ambacho kinachonipa mimi faraja, yule binti watu sijai kumuona sura hata siku moja.
Hasemi kwa
Yaani kwanza hataki ongea.
Aha, sasa haya, mnasema
haongei.
Haki jamani.
kwamba hamjawahi kumuona sura, lakini mke wangu kathibitisha juu ya hili.
Anajistiri, anajistiri.
Anajistiri vipi umejuaje?
Jamani, si unamuona mtu anavaa nikabu?
Inawezekanaje mtoto sauti murwa?
Yule mimi ni mke wangu nampenda, ushanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Na kama nampenda, maswala ya kutopata kazi hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Uwezi.
Sasa masuala ya kusema mke wa mwenzie mwanaume anawahusu hatufanyia mwanaume wewe anakuhusu nini?
Kwa aya.
Sawa, mimi nitalichunguza hili.
Acha kuchunguza.
Kwa yani hapa kwa hiyo ina maana chumvi nyingi anakaa na mwanaume mwenzake ndani, si ndio?
Nitalichunguza hili.
Haya ni madhara, nilikwambia, nililiona hili toka chungu cha kwanza. Tuchangeni iftari, tufuturu pamoja, ukakataa. Angekuwa anapata stara huyo akapunguza makasiriko.
Baba, hapa nilichokigopa mimi ni season yako ya maharage na yale magimbi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema.
Karibu kidogo wasongie walau kidogo.
Salam.
Wewe. Nilijua tu uondokaji wako nyumbani sio waheri wewe. Umesikia? Aya, binti watu wa nini huyu?
Mimi huyu nataka nimwambie maswala yaliyoletwa ni ya kinafiki.
Maswala gani? Maswala gani?
Maswala akamgisha hawezi kumsingizia mtoto wa watu.
Wewe
Ndio maana nimekuja kumvizia nimwambie ukweli.
kwa nini usimwambie kuliko nyumbani?
Nimwambie kule nyumbani tungeanza kuzozana, ndio maana nimemsubiria peke yangu.
Acha ujinga wewe. Wewe.
Wewe acha ujinga pia kunifuatilia wewe.
Huyu mtoto watu hata saba hajamaliza jamani. Kwanza hajamaliza saba, naona ndio uzuri anaenda wapi?
Mimi niko naenda kwa mama mkubwa, kuna sala anataka kunichukulia kitenge.
Ah. Umemwona huyu? Huyu baba nyumba yako, lakini huyu kaishi naye vizuri huyu.
Haina tabu, nakuwa na makini kweli kweli na namwangalia.
Wewe nawe jikaze wewe.
Kwa mama mkubwa wapi? Mbali sana.
Sio mbali sana, hapo mbele tu.
Hapo mbele.
Twenzetu.
Aitwe zetu.
Wewe hebu rudi kwanza. Wewe mbona kushinda kujiheshimu wewe? Mbona unashinda kujikaza mshikaji wangu wewe? Una mambo gani baba wewe? Eh? Hivi kweli mama Chintutu anakuona unaongozana na udada. Anakuchukuliaje lakini?
Sina mpeleka kwa mamake mkubwa.
Wewe nakuhusu nini? Haya, chumvi anakutana naye kwa mbele.
Ndio namwambia mimi nampeleka kwa mamake mkubwa.
Ah, wewe.
Wewe nini wewe? Hujui mipango.
Kwa mwaka huu na Ramadhani hii, mimi Mungu aninusuru tu. Mimi naomba Mungu aninusuru namna hii. Mimi wakuvaa nguo za kike.
Mwezi wa Ramadhani mimi na kwa kuvaa nguo za kike, wa kuitwa mimi mke wa mtu. Mungu anisaidie. Mungu, mimi ni mwanaume, ni maigizo tu haya, nafanya maigizo tu kwenye nyumba za watu, wala sina hata aiba ya kike mimi. Mungu wangu nisaidie mimi. Hapa sasa. Wewe. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Shenzi. Tulia. Umeniona mimi eh? Sasa nakwambiaje? Hii iwe siri yako. Iwe siri yako. Ole wako nisikie uvumi wa aina yoyote pale kwamba mimi ni mwanaume. Mimi nina shida zangu unajua. Mimi nina shida zangu mpaka niko pale. Mpaka navaa hizi nguo ujue ni shida ujue. Sio raha ujue. Umeelewa vizuri? Hizi ni shida. Mimi niko kwa raha zangu, niko kwa shapanga huko. Niko pale kwa ajili ya dhiki. Niko pale kwa ajili ya nini? Kamwambie mume wako kwamba mimi sijaona chochote chooni. Nilikuwa naweweseka. Umenielewa? Tena kumwambiaje? Utaenda kumwambiaje?
Wewe sio mwanaume.
I said get out! Get out! Ah. Mwanangu hapa nilipo kama msela kipenzi. Sasa ole wako. Nisikie uvumi. Una kila unachokiona sio cha kuongea. Kwa nini uongee? I will kill you. I will kill somebody. Ndio mimi ndio siapenda mimi. Na ushavaa nguo zako vizuri, jitu hata kujitokeza.
Ah, Mambwende.
Niambie.
Mbona unajiongesha ongesha mwenyewe peke yako inakuwaje?
Najiongelesha wewe ndio uliosababisha.
Kivipi?
Wewe bwana, wewe unajua huu ndo muda. Mimi siwezi kurudi nyumbani bila wewe na wewe huwezi kurudi nyumbani bila mimi. Haya, mimi ndo nishavaa manguo kama haya. Wewe uone kama nikivaa manguo muda mtu yoyote wa kiume lazima atamtongoza.
Hivi una akili kweli timamu kabisa iko sawa? Eh? Yaani mimi nitoke zangu kwenye mishemishe zangu nikukimbilie wewe kwa sababu tumekubaliana eti saa 9:30 jioni tukutane hapa. Kwa hiyo ndo nikurupuka kama mdudu na mwai Mambwende, si ndio? Ukizingatia pale ninapokaa mimi ndo nalipa kodi, nalipa hela ya umeme, nalipa hela ya maji na hata kula kwako wewe. Una saizi unazungumza kurudi nyumbani lakini usiku unakula kwa nguvu zangu. Mimi nakaa katika mishe zangu nafanya madili ya ajabu ili nipate riziki. Unaelewa vizuri? Wewe ule, alafu mwisho wa siku maisha ya pale nyumbani yaendelee kuishi maisha mengine. Unataka kunifanya wewe, kwani umechelewa? Kwani umechelewa? Unajiongesha ongesha vipi? Unanitoa lawama, unanitoa akili. Kama umechoka kwa kwangu, sema umechoka kwa kwangu basi.
Sasa hapo nimekosea kweli. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana.
Kitu gani?
Ehe, yule baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba kabisa kabisa ameanza ku fall in love with me.
Amekupenda kweli yani kama vile anakuona kama mtoto wa kike kweli.
Kaanza kunipenda.
Ah, ana haki.
Kwa nini?
Ehe, swali lako zuri. Hata mimi mwenyewe unavyoona hapa nilipo, kuna wakati unanichanganya. Ukivaa hayo mavazi na sauti yako ile ya Kitanga sio ya Kizanzibari ukiitoa, mimi navurugika. Ukiangalia kwamba mimi kuna mwanamke napata naye tabu, sina demu yani kiufupi sasa hivi.
Ndio.
Nasumbuka sumbuka kidogo kutafuta kupata mademu. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo unapoongea akili zangu zinachukulia kwamba ni demu wangu. Kwa sababu unalegeza sana sauti. Na kama hujaangalia vizuri sauti hiyo unavyoilegeza, yule baba mwenye nyumba kwa the way anavyoonyesha onesha, wewe utauponza wewe.
Chumvi, nisikilize basi ndugu yangu. Mimi nikikaza tu natoka kwenye kii nakuja kwenye kii ya kiume. Kwa natakiwa nilegeze ili baba mwenye nyumba namna gani vipi akaone kama huyu namvutia. Umeona kama vile nilivyomtoa kile kijidude kile.
Kwa hiyo wewe unatoka kwenye kii. Basi mwenzako atakufungua. Ah, sio unatoka kwenye kii. Atakufungua hiyo kufuli yako.
Bwana.
Kwa sababu wewe ni mwanamume, ushaelewa?
Ndio.
Mimi ninachokihofia baadaye usije ukamkono juu namna hii. Wewe kwamba chei chei. Umeelewa vizuri kama vile labda kuna wale makakapoa wale. Likipigwa bwengo kule kwa mfano Tanga, likipigwa bwengo utaona wewe anakuja unapagawa. Mara kaunga kichwa, mara kaunga bega, mara kidogo kachukua fanaka na hivi. Na hofu na wewe ndugu yangu. Sitaki nikupoteze.
Ndio.
Nataka uwe hivyo gentleman. Kuna wakati kaza sauti ndugu yangu.
Okay. Oi, oi.
Yeah. Kama hujakaza sauti wewe utakuja kufanya kitu kibaya.
Mimi sipendi, mimi sifurahiwi kwa kitu. Ushanielewa bwana Mambwende?
Kweli.
Eh bwana. Tuondoke nyumbani.
Haina shida.
Tuondoke mke wangu.
Oh, oya, Chumvi. Mimi sio mkeo unajua, mimi mwanaume, gentleman.
Mambwende. Wewe mwenyewe umesema ukivaa hizo nguo nikuite mke wangu. Na nikakuuliza kweli baba unaweza? Ukasema naweza. Sasa umevaa hizo nguo unabisha kuita mke wangu. Ndio nini sasa? Haya, mfano mfupi hapa kuna mtu anatuchungulia. Anatuangalia. Haya, mimi nikikuita mke wangu nasema oh, mimi sio mkeo, sio mkeo. Tatizo hilo nalo. Let's go mke wangu.
Okay baby, twende.
Ah, Masamini.
Ila ushoga kiboko.
Ndugu yangu.
Maana kazusha mpaka kafikia kumwambia mtoto wa mwanamke mwenzie mwanaume. Mwanaume anaolewa.
Ndugu yangu muongo wewe. Sio kweli na haiwezi kuwa hivyo. Eh? Wewe ukamsingizia mke wa Chumvi kuwa mwanaume? Hayo mambo yameanza lini?
Shoga yangu, mwezi wa Ramadhani huu muogope Mungu. Hivi yule Chumvi akili hana kwa mtoto wa kiume mwenzie.
Kwa hiyo bado hamniamini. Na mbaya zaidi, kipindi natoka sokoni nimekutana naye. Kanikaba, kanishikia kisu, kaniambia nikimwambia mtu yoyote basi mimi ananiua.
Ah.
Na visu tena.
Shoga umeupiga mwingi.
Yaani hapa hapa kati ya Chumvi.
Akushikie kisu? Au kisa kakomaa yule dada wa watu ndo unamuona anaweza kukushikia kisu? Sema wewe unamtaka Chumvi.
Mimi nimtake Chumvi?
Ndio.
Hicha kumtaka. Huyu Chumvi tangia aoe kuna visenti vile vyo
Usafi.
Anavikosa. Ndo yanamtoka tena.
Ndugu yangu, uogope hata mwezi jamani, wewe mke wa Salumu. Ah. Astaghfirullah.
Twende tukapike futari.
Haya, lakini ipo siku mtaniamini.
Ah, shemeji yangu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asalamu alaykum.
Huyu shemeji ni mke wangu. Na hapa nilipotoka nimetoka naye hospitali. Katoka kung'oa jino. Umeelewa vizuri? Kwa sababu jino lake la upande wa kushoto huku liko kama kijino pembe, kama zombi. Nikasema hapana, mke wangu huwezi kuwa na jino hilo. Kwa hiyo hapa alipo nimeshamng'oa jino, yuko na pengo. Kwa hiyo hawezi kukujibu kwa sauti.
Ah, basi poleni.
Ah, tushapoa sana. Ah, shemeji, lakini uzuri nako kukutana na wewe hapa kwa sababu nina swali langu moja tu shemeji, nataka unijibu kama hautajali.
Hamna shida shemeji, niulize.
Shemeji, hivi kwa nini wewe bwana ulimfukuza Mambwende nyumbani kwako?
Hapana shemeji, sijamfukuza. Ila kwa kipindi hiki nimwambia tu mwenzangu akapumzike kutokana mimi na yeye hatuna uhalali wowote. Alafu kama unavyojua hii ni dini. Mimi naye haturuhusiwi kuzini kwa kipindi hiki.
Ah, ila kipindi kingine mnaruhusiwa kuzini?
Hapana, hata iko kipindi kingine kuanzia sasa mpaka kipindi kingine sitoruhusu kuwa naye karibu kutokana na mimi naye hajanioa. Kwa hiyo huko alipo kama utamuona, msisitize kwamba hatoi posa na aje kunioa.
Ah, basi sawa. Mimi niseme kitu kimoja tu. Yeye mwenyewe kakusikia.
Kanisikia?
Ah, eti kakusikia. Yaani yeye mwenyewe nitamfikishia mimi taarifa hii.
Ah, itakuwa vizuri sana ukimfikishia.
Basi sawa shemeji. Nisikuchoshe wala mimi usinichoshe. Au sio bwana? Baadaye basi. Ah, twende mke wangu.
Jamani wenzangu, leo mnapika nini?
Ah, mimi kama kawaida yangu nina samaki ndani sato na ndizi na viazi. Sijui nyie wenzangu.
Kama mnavyonijua mama mwenye nyumba, siachagi kitu.
Una kazi mbovu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam shemeji.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wifi.
Let's go.